Mtazamaji wa Reli TV, tuko hapa Hyatt Regency ambapo kumeandaliwa jukwaa la kutoa elimu kuhusiana na miradi mikubwa kuendeshwa kwa kulinda mazingira. Jukwaa hili limeandaliwa na benki ya Standard Chartered. Mada mbalimbali zimetolewa kuhusiana na miradi mikubwa kulinda mazingira. Mgeni rasmi kwenye jukwaa hili alikuwa ni Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye amewakilishwa hapa na Kamishna wa Fedha kutoka Wizara ya Fedha ndugu Richard Bade. Nilitaka kujua jukwaa hili lina maana gani kwa serikali katika kulinda mazingira.
Hili jukwaa hasa hasa ni kuleta kwanza awareness kwa jinsi ambavyo Standard Chartered iko mbele kwenye kutunza mazingira na kuweza kutoa mikopo kwenye miradi ambayo ni endelevu na inayojali mazingira. Kwa hiyo tumekutana hapa tu, watu wa serikali pamoja na watu wa private sector, watu binafsi, ili kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia fursa hizi ambazo mabenki yanatoa katika kuweza kwanza kuwaelimisha watu kuhusu umuhimu wa mazingira, wa kutunza mazingira. Kwenye swala hili kwa kweli na toa wito kwamba makampuni na watu binafsi waweze kujua zaidi jinsi ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri maisha yetu kwa ujumla, na ziko njia za kuweza kujilinda, na katika hizo njia za kujilinda inabidi tu wazifahamu watu kuna fursa vile vile. Kwa hiyo licha kwamba ni nani, lakini kuna fursa ambazo unaweza tukafanya pamoja na serikali tukaweza kuleta mabadiliko mazuri na kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Makampuni yanashauriwa kuanzisha miradi ambayo itatunza mazingira. Mradi wa SGR ambao ni mradi mkubwa wenye reli yenye urefu wa zaidi ya kilomita 2100. Mradi huu nilitaka kujua kwa kiasi gani umelinda mazingira.
Kwa sisi Standard Chartered is not just a bank, it's a partner to us, na tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Sasa nafikiri tunazungumzia swala la climate, na ujue kwamba Standard Chartered hapo wana miradi mingi sana, nafikiri kuna wafanyabiashara, lakini they have to choose SGR. SGR sio tu kwa hapa Tanzania, lakini within Africa it has been a symbolic ya maana ya climate, yani ku conserve mazingira. Kwa tuna mradi mkubwa katika taifa letu, lakini at the same time tunahakikisha kwamba unakuwa friendly kimazingira, lakini vile social. Lakini kwa maana ya environment, if you go through our line unaweza ukaona kabisa green tunavyofanya. Yaani kuna sehemu zingine unaweza usijue hata kama kuna ujenzi wa reli umefanyika hapa. Kwenye milima we don't have a deep cut, tunaenda chini ya milima, kwa hiyo vegetation inaendelea. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni mfano mmoja mzuri sana kwa sio tu kwa Tanzania lakini kwa nchi za Kiafrika kwamba tuna undertake project kubwa, lakini project ambayo inakumbatia mazingira. Na sio tu mara ya kwanza kuparticipate. Nafikiri mwaka juzi tena walikuwa na kongamano kama hili, ikawa ndio mfano project kubwa ambayo inaendana na kila ambacho wanakitaka kwa sasa hivi kwa maana ya TRC, lakini kwa serikali it's something to be proud. Yani ni jambo jema sana kwamba tunakuwa ni mfano wa project kubwa ambazo zinatokea duniani. Unajua project yetu mtu mwingine anaweza kafikiria tu kwamba ni hapa. Hii project hata ukipeleka Marekani ni project kubwa sana. Unazungumzia zaidi kama nilivyozungumza zaidi ya 10.3 billion dollar.
Mtazamaji wa Reli TV, kama ulivyomsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli akieleza uhusiano uliopo kati ya shirika la reli na benki hii ya Standard Chartered. Ni mshirika mkubwa kwenye mradi huu wa SGR, mradi ambao umetunza mazingira kwa kiasi kikubwa, na kama tunavyofahamu treni hii itaendeshwa kwa nishati ya umeme ambayo inalinda mazingira. Tunahakikisha kwamba hakuna hewa ya ukaa ambayo inaharibu mazingira. Hatuna mengi kutoka hapa Hyatt Regency ambapo umesikia mengi ambayo yameelezwa. Tuwe na miradi mikubwa ambayo inalinda mazingira. Niko na mpiga picha wangu Hassan Bonde, mimi ni Othman Idi, sina la ziada, kwaherini.